Habari ya saizi, nasikika vizuri eh? Bila mic. I'm comfortable bila mic. Wakubwa shikamoni. Kwa jina naitwa Victor Emilian Busara, a certified financial educator by the BOT, na pia ni Feza alumni. Nilikuwepo Feza between 2020, 2019 mpaka 2021, 2022 I think, advance. Na Mr. Ali Hassan ndiye aliyenipokea na kushukuru sana kwa kunikaribisha. Nimefika hapa nikapokelewa na Miss Samia yuko pale nyuma. Nashukuru sana, amenielekeza venue ilipokuwepo. Ningependa kuwakaribisha wote na kuwapongeza speakers waliotangulia. Mmeongea mambo mazuri sana. Miss Shufa umeongelea kuhusu relationships and business, umeongelea kuhusu taking notes, ile focusing on the details kwenye biashara. Ni jambo ambalo kama mfanyabiashara ni muhimu na mimi naliona. Asante sana kwa kutuhimizia, na ukifata utapata matunda. Speaker wa pili Mr. Emmanuel, a good brother of mine, good friend. Tuli overlap tulivyokuwa Feza hivi, yeye alikuwa form 4, mimi nilikuwa huko advance. Ni investor mzuri sana, family friend. Kati ya watu ambao kabla hujafanya maamuzi ya pesa ambao ninaweza nikakuconsult kukwambia uende kwake ni Mheshimiwa Emmanuel Matunda. Kwa mheshimiwa, nashukuru sana kwa kutupa kipindi kizuri. Speaker mwingine alifuata Mrs. Mbinga kutuelezea kuhusu developing your business, registering it, brand name, personal branding na vitu vya kuzingatia ili uweze kupiga hatua kibiashara. Ana swali within niche ya investment na finance, na wakaribisha. Kuna mtu nyuma pale.
Swali langu ni kuna options zingine za halal investments ambazo hazina riba au tunasema za profit sharing.
Sawa. Let me have a, okay. Number one, oh, okay. Okay. Okay, halal investments. Number two.
Mfano umeongelea issue ya like ku live passively. Sasa hivi tunamalizia hii 2025. So mwakani, what are investment opportunities unaweza ukatushauri kwenye strategies?
Sawa. All right. Kuna maswali mawili so far. La tatu. Anybody? All right, karibu.
In the current political sasa hivi jinsi ilivyo, when do you think will be the right time?
Wanataka nigombane na jamhuri. Okay.
In the political climate ya sasa hivi
Political climate. Okay. Ni nchi hii au nchi nyingine? Hapa.
Tanzania,
Okay.
Au kuiphrase unaweza ukasema like, yani mfano like sasa hivi hii political climate ipo, labda usubiri au umeelewa?
Investment.
unafikiri muda gani current, mpaka muda gani itakuwa?
Ehe, yes, exactly. Muda gani ambao
All right. Any other question? No, man. Okay, let's go. Let's go.
Is there a limit, like a geographical limit with where you can invest?
Good question. Any other question? Karibu.
What is the most uncomfortable thing about investing?
What is that?
Most uncomfortable thing.
Wow, good question. The most uncomfortable. Kingine? Any question? We're done?
Haya, naanza kuyajibu. I believe bado nipo kwenye time frame. Good. Swali la kwanza, halal investments. We do have options za halal investments na nitakufundisha jinsi ya kuzi capture. Kuna halal investments zifuatazo. Halal by definition ni investment yoyote ambayo haitozi riba, si ndio? Haijihusishi na mambo ya riba na mambo ambayo hayapo kwenye misingi ya Kiislamu. So, kuna baadhi ya biashara ambazo kama mwekezaji, if you are willing and considering to stick to Sharia law, zipo kama mbili ambazo mimi nazijua by practicing. Ya kwanza, fikiria Swissport. Fikiria kwa sababu ni biashara ambayo au ni kampuni ambayo ina deal na logistics. Ukishuka kwenye ndege unapokelewa, ina handle mizigo, ina handle VIP clients. So in my side I think it qualifies kwenye halal. Kuna Twiga Cement. Ehe. Fikiria kununua hisa zake. Lakini kuna bond za halal. CRDB wameanzisha Albaraka Sukuk Bond. Ilikuwa kwenye IPO, IPO imeisha. Now this is between you and I. This is the best time to buy it, to buy the bond kwa sababu zipo kwenye secondary market. Kwa kama una pesa, fikiria kununua sukuk bond. Advantage yake ni nini? Takuonyesha. Kwenye IPO unainunua kwa shilingi 100 par value, 100 shillings, right? Hey, yeah. Sasa hivi unaweza ukainunua kwa discount kwenye secondary market. Yaani unanunua kitu cha shilingi 100 kwa shilingi 95, shilingi 90. Na ukija kuiuza wanaivalue at par value shilingi 100. So ile discount is also a part of your profit. Lakini pia in addition to that unapata 12% every 12% annually and they can pay you quarterly. Kwa kila baada ya miezi 3 wanakulipa mpaka ile 12% inapokamilika. Kwa ukifactor in ile 12% riba na hii discount ya shilingi 10 ambayo umeipata, hizi zote ni profit margin zako and umestick to the Sharia compliance. So kwenye sharia, huo ndo ushauri wangu kwenye halal investments. Swala la pili, investment opportunities za 2026. Back to what I said earlier kwamba lazima ujitahidi investment opportunity yako iwe backed up na macro policy. Serikali inafanya nini mwaka huu wa fedha? Kwenye research yangu ndogo tu, kama nimekosea mheshimiwa utanirekebisha. Kuna wataalamu hapa wa mambo haya. Mwakani kuna kitu kinaitwa AFCON. Nani tumeisikia? Yo, what does it tell you kwenye investment? Kwa sababu in every news, in every trending news, in every macro news, kuna watu ambao wanapiga pesa hapo. Wengine hapo watapata pesa za hoteli, watapata pesa za accommodation. So wewe kama investor umetega wapi pesa yako? Mimi naona kuna opportunity kwenye Swissport handling, baggage handling, luggage handling, personnel, watu wa VIP. Ni kampuni ambayo unaona ina prospect kwa sababu ya hiyo event. Mapato yataweza kaongezeka, lakini Swissport ni kampuni ambayo when the dollar appreciates, it makes more money even if the sales are constant. So consider, kama Mungu akikujalia kufikiria hiyo kampuni. Lakini nyingine pia, namshukuru rais wetu ana emphasis sana kwenye mifumo kusomana. Kwa biashara yoyote ambayo itawekeza zaidi kwenye mifumo, kwenye system and software development, hiyo biashara it's much more likely kupata kuwa most profitable in the coming years or during regime yake. Kuna benki moja hivi imefanya marekebisho hapa, Tulisikia juzi imefanya marekebisho, watu wakawa wanalalamika wanashindwa kutuma pesa. Sasa ukitake advantage when people are skeptical about an investment opportunity, hapo ndo muda wa kununua, kwa sababu watu wakishakuja kuishtukia baadaye, what does that tell you? People are skeptical. When people are skeptical, Warren Buffett alisema, when people are skeptical, you be optimistic. When people are highly optimistic, hapo ndo muda kuwa hapa ndo skeptical. So consider hizi benki ambazo zina benki kubwa, benki nzuri, benki zote ni nzuri, lakini hizi two major banks fikiria kuzinunua, kwa sababu wale foreigners wakija, let's say AFCON, wataacha FX deposit, zitaingia wapi? Kwenye benki. Miamala itaongezeka, maana fees zitaongezeka. So consider, it is still something worth considering. And two major banks zinajulikana, hizo hizo ambazo mnazijua moyoni mwako ndo hizo hizo. Sawa, political climate in Tanzania versus investment opportunities. Wow, I like this question. Ni swali zuri sana. It's a very nice question. So, when we talk about politics, of course, politics, they really affect investment sentiment, particularly kwenye masoko ambayo foreigners wamedominate sana. Tanzania ilikuwa ni foreigners wamedominate sana kwa kiasi kikubwa kwa market participation. Na it has been a trend kwamba miaka ya uchaguzi foreigners sell a lot ili ku hedge against geopolitical risk. However, this year the circumstance was different. Mheshimiwa, kama nimekosea utani nanili. This year the circumstance was different. Despite foreigners exiting, the domestic demand, yani the domestic strength ya soko ya market participants was so strong to absorb what foreigners left na pia ku drive price higher. Hiyo inaonyesha vitu gani? Au vitu viwili. Cha kwanza, the negative sentiment kwamba the economy will do maybe will recess because of change in regime or uncertainty in regime, the risk is low. Why? Because major fundamental news are still intact. It is however very true kwamba kukiwa kuna change in regime, kunakuwa kuna uncertainty, people exit, but because of the strong fundamental policies and principles ambazo zimepitishwa kwenye budget na bunge, the sentiment kwamba the economy will keep on growing is still very high. So despite the risk, bado kuna very high side in investment climate. Ukisoma ripoti za BOT zinaonyesha, ukisoma ripoti za analyst mbalimbali zinaonyesha kwamba bado soko la Tanzania lina uwezo wa kukua zaidi ya hapa lilipo. So ushauri wangu kwako na ushauri kwa diaspora, kama unataka kuwekeza Tanzania, karibu. Sio lazima, lakini 2 years, 1 year from now you will probably see kwamba da, ningefanya kipindi kile. Risk ipo kwamba okay, kuna uchaguzi, lakini fundamental news na business sentiment is still very optimistic. Ukiangalia matokeo ya benki from quarter to quarter yame outperform. Ukiangalia matokeo ya manufacturing as well, yeah, I mean Tanga Cement walivyo cut down zile losses mpaka sasa hivi wamekaribia ku break even is superb. So I think business fundamentals, they are still intact despite the political event ya uchaguzi unaokaribia. So tuendelee kuwekeza. Swala nne, geographical limit on investment opportunities. Sasa hivi unaweza kuwekeza hata masoko ya SADC, jumuiya ya SADC. Kwa unaweza ukaenda Johannesburg kununua hisa, unaweza ukaenda Nairobi kununua hisa, unaweza ukaenda Uganda kununua hisa, Burundi, Malawi, all the SADC countries unaweza ukanunua hisa. Ukitaka nikushauri, kama unataka kufanya Ununue hisa outside Tanzania, ndakushauri kitu kimoja, anza na nyumbani kwanza, kwa sababu hata tukicompare returns ni nchi moja tu this year imeperform abnormally. I think is it Malawi or something. Soko la hisa la Malawi lime outshoot maybe 300% year to date growth. Sasa pale kuna conditionality sitaki kuizungumzia, lakini kama unataka kuwekeza naweza nikakushauri labda fikiria huku, lakini anza na nyumbani. Ukishapata test ya nyumbani kama domestic, then you can try as a foreigner in another country. So anza na nyumbani. Nyumbani kuna opportunities zaidi. Aha, the most uncomfortable thing. Now this is a very personal question. The most uncomfortable thing is, I think that's what differentiates average investors and most profitable investors, is the ability to stand the uncomfortable things. Cha kwanza ni research, analysis. You have to spend time to do analysis, follow news, listen to people ambao wanafundisha uwekezaji, do your assignments, yale ma PDF makubwa, sio makubwa sana, lakini zile monthly economic reports za BOT zipitie pitie, unapitia huku unapiga chai yako jioni, unaandika notes kwenye kitabu, aha, unakuwa na ile bias. I am confident ninavyokuambia kwamba political uncertainty haitoshi ku offset soko, kwa sababu nasoma zile vitabu, nasoma zile reports kidogo kidogo, yani. Ehe, associate na watu kama hivi, tumekuja kwenye function, ehe, tunapata maarifa nini, you also unajinoa pia, soma vitabu and once in a while take risks. Ili shati nilovaa sikujua kwamba ndo lilikuwa limeandikwa hivyo jana. Limeandikwa sijui rich and risks. So take risk, chukua pesa, nunua hisa, chukua pesa, nunua hisa. Unaweza kuonekana huyu jamaa hahudhurii party, hahudhurii nini, labda hayupo social, lakini 3 years from now you will reap the benefits. Mimi hapa ndo naziona sasa hivi kwamba du, kumbe it is possible. Lakini mwanzoni niko Feza, nilisoma na mheshimiwa hapa na mheshimiwa pale nyuma, they knew my lifestyle. Nilikuwa sinyoi style, nilikuwa naweza to this day na soda moja naweza nikanywa 3 days. Yani I budget like ta, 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 cause kipindi hicho hisa CRDB ilikuwa shilingi 100. The only source of money I had was pocket money. Na tulikuwa tunafanyaga biashara, sema msije mkaenda mkawakazia. Tulikuwa tunafanyaga biashara ya magendo shule, tulikuwa tunaita karanga zile. Tulikuwa tunauza ndani, mimi na mdogo wangu. Pesa tunayopata tunaenda tunanunua hisa, pesa tunayopata tunanunua hisa. We did it for 1 year, then from 6 tukaacha. Lakini sasa hiyo hisa ambayo tumeinunua kwa shilingi 100 leo shilingi 1000. Ndio maana nikasema kama nimeweka milioni 1, right now is 10 million passive income excluding dividends, etc., etc. This marks the end of my presentation. Naitwa Victor Emilian Busara. My phone number is 0763 098 829. For any question, any query, ushauri, you can send me hata kuna network tu kwamba bana tu Feza Alumni tulikutana hapa. I'll gladly save your number, we'll keep in touch. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.